Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika chaneli ya Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea utakuwa ukiweza kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako bila kuweza kupepesa macho huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Fanya hivyo leo hii kwa kuweza kubonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele. Ya hapa ni Winner Media. Maoni yako ni muhimu, niachie katika upande wa comment. Unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania? Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment, kama ilivyo kawaida yetu katika uwanja wa comment siku zote ambapo tunakutana kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media. E bana, unafahamu ya kwamba sajili bado zinaendelea na mapema kabisa klabu ya Yanga imeweza kutangaza kuweza kufanya usajili mkubwa kabisa ndani ya kikosi chao mapema. Awali niliweza kukuambia kwamba stories zilikuwa zikiweza kuzungumzwa na hatimaye umeweza kushuhudia mwenyewe kabisa leo hii mapema kabisa majira ya saa 6 usiku wa kuamkia leo hii klabu ya Yanga iliweza kutangaza kuweza kumsajili. Hapa nazungumzia Prince Dube Mpumelelo ni mwananchi, amesaini mkataba wa miaka 2 kuitumikia klabu ya Yanga hadi 2026. Deal done and sealed, yani kwamba imefungwa. Nyia mwogopi. Safu ya ushambuliaji ya Yanga msimu huu itaunganishwa na watu kama kina Maxi Mpia Nzengeli, Pacome Zouzoua, Kennedy Musonda, Clatous Chota Chama, Stephane Aziz Ki, Prince Mpumelelo Dube, pia anaongezeka na Jean Othos Baleke, Clement Mzize, kwani wanaenda kucheza UEFA hawa. Tukipitia kwenye uwanja wa comment, mashabiki wanasema nini juu ya sajili ambayo imeweza kufanyika mapema kabisa kwa usiku wa kuamkia leo hii ambapo wameweza kufanyika usajili huo. Anaitwa Gabriel Sky anasema kwamba amna shida, trip garage sawa, comment zenu zote ana screenshot anaweka, yani akimaanisha kwamba yani Dube kwamba trip garage, yani kwamba mechi moja majeruhi, anamaanisha hivyo. Anaitwa Proper anasema hilo libaleke la kazi gani? Unaona bana. Sam Kufola anasema kwamba sio UEFA, mpango ni kukompiti vilivyo na zidi ya vigogo Afrika, sio mambo ya kujiita wakubwa kwa kufikia robo fainali. Siku mtu akila tisa ndio wanajua kwa nini wananchi wanasajili na sio wanakusanya. Unaona bana. Anaitwa Michael anasema kwamba tunasajili tunawajua, waongeze kitu kwa waliokuwepo. Sasa unamleta Debora, sijui Mwajuma, umjui, ndo mnaanza oh, viongozi hawana akili, hatuwataki. Unaona bana. Adamu Madunda anasema kwamba du, haki ya nani mimi mpaka naogopa. Unaona bana. Isa Jamal anasema kwamba kuna jamaa ananishika bega hapa, anasema kule kuna watu huku mmoja tu akafunika. Unaona bana, akizungumzia sajili ambayo imeweza kufanya na klabu ya Yanga. Anaitwa Benedicto Muoga anasema Muoga siku zote ujihami, sime lungu panga fimbo kwa wakati mmoja, hata tutumieje, ila akisikia pap anaachia kila kitu, bebeni matapishi tu kitaeleweka mbeleni. Unaona bana, akiweza kumaliza hivyo yani kwa kuzungumza juu ya sajili ya klabu ya Yanga juu ya Prince Mpumelelo Dube, mwenyewe anapenda kumuita hivyo, moja kati ya watu makini kweli kweli ambao wameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Rekodi zinasema hivi: wachezaji waliofunga magoli mengi zaidi ligi kuu Tanzania bara NBC katika mechi chache kuanzia mwaka 2020 Na kuendelea, ambako katika michezo 58 ambayo amecheza Prince Dube amefunga magoli 34, lakini Fiston Mayele yeye alicheza mchezo wa 56 na magoli 33 Fiston Mayele. Ligi Kuu Bara 2000, hapa nazungumzia msimu wa 2020-21, Dube alicheza michezo 22 akafunga magoli 14. Hapa nazungumzia msimu wa 2021-22 alipata injury, alicheza mechi mbili tu na akaweza kufunga bao moja kabisa. Huku 2022-23 aliweza kufunga, alicheza michezo 23 akafunga magoli 12. Msimu wa 2023-24 amecheza michezo 11 akifunga mabao 7. Huyo ni Dube wakati alipokuwa nje ya klabu ya Yanga. Unaona bana. Boka na pia akashatua. Huyu ni beki mpya wa klabu ya Yanga ambaye anatajwa kuja kujiunga na kikosi hicho. Ni beki ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Joyce Lomalisa Mutambala, ambapo Yanga wamesema kwamba hawapo tayari kuweza kuendelea na Joyce Lomalisa Mutambala. Hivyo basi wanaona ya kwamba itakuwa ni manufaa zaidi wakiwa na left wing back mpya wa klabu ya Yanga ambaye anaitwa Shadrack Boka mwenye umri wa miaka 24. Tayari yuko nchini Tanzania, muda wote kuanzia leo atatambulishwa rasmi Jangwani. Unaona bana, huyo ni moja kati ya beki ambaye anakuja ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Unaona bana, watu maoni ni mengi, wanazungumza juu ya Prince Dube baada ya kutua, ambaye ukipenda muite mwana mfalme ni mali ya Yanga, baada ya kusaini hiyo kandarasi ya miaka 2. Dube ambaye ana uzoefu wa soka la Bongo akicheza kwa miaka 4 ndani ya klabu ya Azam FC ambao ndo aliweza kumleta hapa Tanzania na tukamfahamu kwamba ni moja kati ya watu makini kabisa ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Kwa hiyo mambo yanazidi kuwa mambo, usajili na pre-season ndo inaelekea hivyo, ambapo utakwenda kushuhudia mambo yakiwa makubwa zaidi juu ya sajili ambazo Yanga wamepanga kuweza kuzifanya kwa kuweza kumtambulisha. Hapa anazungumzia si mwingine bali ni mtu mwingine ambaye inaelezwa kwamba ni Jean Baleke, Otos Baleke, ambaye naye anakuja kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Kwa hiyo utaweza kushuhudia sajili nyingi kabisa, na tukipita katika ukurasa wa Yanga wameweza kuposti wakiandika mwana mfalme Prince Dube ni mali ya wananchi, ama Dube ni mwananchi, amesaini kandarasi hiyo ya kuweza kuitumikia klabu ya Yanga. Yanga wanazidi kujizatiti kwa kuweza kukusanya idadi ya nyota ya watu. Kuna mtu anasema kwamba ukiwa na Dube na Aziz Ki kwenye timu, ukikutana na Simba uwanjani unaingia ukiwa na magoli mawili mkononi, kwa sababu Dube na Aziz Ki kila wakikutana na Simba lazima waifunge Simba. Anaitwa Vego the Maestro, amemaliza kwa kuandika hivyo kwamba lazima aweze kushangaa. Privadinho anasema kwamba kwa tofauti ya usajili na kukusanya, huyu sio tena mtoto wa mfalme bali ni mfalme wa Bulawayo. Unaona bana, akimaliza kuweza kuandika hivyo. Bana, tukutane katika uwanja wa comment. Umeonaje usajili wa Dube ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga?